Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo lipo unaponitazama kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Leo ninalo neno moja ambalo nataka nizungumze na wewe rafiki yangu unayenitazama hapo, unayenifuatilia. Sikiliza vizuri. Mwanadamu alivyoumbwa, aliumbwa na uwezo mkubwa sana wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu kutokana na nyakati ambazo Mungu aliruhusu kumruhusu atokee duniani. Mungu kuruhusu utokee duniani kwa kipindi hiki, alijua kabisa kwamba una uwezo wa kukabiliana na changamoto zilizopo kutokana na mabadiliko ya ulimwengu yalivyo, na ndio maana Mungu akaruhusu ukatokea. Inawezekana wakati baba yako na mama yako wanakutana, ndani ya tumbo la mama yako kulikuwa na mayai mengi, lakini hakukuweza kutokea mayai mengine yaliharibika, lakini wewe tu katikati ya mayai maelfu na maelfu yakakubalika mbele za Mungu, yai lako litoke duniani, azaliwe mtu kama wewe. Manake Mungu alijua majira haya yale mayai ndani ya tumbo la mzazi wako yasingeweza kumudu kukabiliana na kipindi hiki, ndiyo yasingeweza kukabiliana na changamoto hizi za ulimwengu huu wa muda huu. Ndio maana yale mayai hayakuruhusiwa kutunga mimba ya wale watoto wengine ndani ya tumbo la mama yako. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo Mungu aliporuhusu utokee kwenye kizazi hiki, alijua changamoto hizi, yai lako ambalo ndo wewe likaruhusiwa litunge mimba. Kwa hiyo alijua uwezo wako ni mkubwa wa kuweza kukabiliana na changamoto zozote zinazotokea kwenye ulimwengu huu wa nyakati za mwisho. Swali ni kwamba kwa nini watu wengi na vijana wengi na hata wewe unayenitazama hapo umekuwa ni mtu wa kwanza sana unapopata msongo wa maisha, unapopata changamoto mbalimbali za maisha, unashindwa kukabiliana nazo. Uwezo wako ambao Mungu amekuumbia wa kuweza kumudu kukabiliana na changamoto za maisha, changamoto za biashara, changamoto za ndoa, changamoto mbalimbali zinazokukabili. Kwa nini mwanadamu wewe uliyeumbwa na Mungu ukiwa na uwezo mpana na uwezo mzuri wa kukabiliana na changamoto kwenye maisha yako, kwa nini huna sasa hivi? Na kwa nini kadri siku zinavyokwenda wanadamu hawana uwezo tena kwa kukabiliana na changamoto za ulimwengu huu? Na leo hii katika nchi ya Tanzania ndio tunaanza kugundua kwamba kuna magonjwa ya akili, afya ya akili. Unadhani ni kwa nini afya ya akili imekuja kuonekana katika taifa la Tanzania na Afrika kiujumla? Kwa sababu hili tatizo lilikuwa halipo kabisa, limeanza kugundulika juzi. Kwa nini? Uwezo wa mwanadamu kufikiri umeshuka sana, uwezo wa mwanadamu kukabiliana na changamoto umeshuka sana. Sasa kwa nini umeshuka sana uwezo wa mwanadamu kukabiliana na changamoto? Nini kinasababisha mwanadamu inafika hatua ongezeko la wakina dada kujiua, mabinti kujiua, hata wanaume pia ambao tulikuwa tunasema wana roho ngumu wanajiua kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Zipo changamoto za mahusiano, wanapokumbana nazo wanashindwa kuzimudu, kukabiliana nazo, na ndio tunaona muongezeko wa watu kujiua. Kwa nini wanajiua? Kwa sababu uwezo wa mwanadamu kukabiliana na changamoto za maisha, mikiki mikiki ya maisha ulimwengu wa leo umeshuka. Uwezo wa kukabiliana, uwezo wa kuzikabili changamoto umeshuka. Lakini Mungu ndivyo alivyomfanya mwanadamu awe hivyo? Ndi hapana. Kwa sababu gani? Mungu alikusudia mwanadamu akamuumba akiwa na uwezo mpana sana wa kuweza kufikiri, kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini huyu mwanadamu alipoletwa kwenye kizazi hiki, kwenye ulimwengu huu wa mwisho, na Mungu alijua anastahili kumudu na kuweza kusurvive bila kuwa na tatizo lolote. Sasa kwa nini leo watu wanapitia msongo tu wa kuhusiana na mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke? Kijana anakosa namna ya kujicontrol, uwezo wa fikra kupambanua ile situation ya maisha ya mahusiano. Kijana anaamua kuchukua hatua ya kunywa sumu au kwenda kujiua.
Kwa nini anashindwa kukabiliana na hiyo hali ya msongo wa mahusiano? Kwa nini uwezo wake unashuka? Labda ni binti tu ambaye ameingia kwenye mahusiano. Binti huyu ameingia mahusiano yasiyokuwa sahihi, amekutana na changamoto, ya mahusiano, anakosa namna ya kumudu kukabiliana na hiyo changamoto, na matokeo yake ni nini kinachotokea? Anachukua hatua ya kujiua ama kwenda kujitupa kwenye ghorofa. Na hili takwimu na utafiti unaongezeka kila siku, zinaonyesha kwamba ongezeko la watu kujiua. Tena unakuta sio mabinti wadogo, unakuta ni watu wazima, mtu amejiua, mtu amejinyonga. Hiki kitu kinatokea sana sasa hivi. Ni kwa nini basi? Ni kutokana uwezo wa mwanadamu umeshuka, uwezo wa kukabiliana, kumudu kukabiliana na changamoto, kukabiliana na matatizo, changamoto mbalimbali zinazomzunguka mwanadamu. Amekuwa na uwezo mdogo wa kufikiri namna gani afanye ili atoke kwenye msongo, namna gani afanye ili atoke kwenye changamoto fulani, kwenye biashara fulani ambayo inayomkabili. Sasa ni nini basi ambacho kimesababisha uwezo wa mwanadamu kushuka? Pia nataka nikuambie jambo moja, wewe unanitazama hapa, uwezo wa mwanadamu umeshuka kutokana na zana moja ya shetani. Shetani katika kipindi cha nyuma, kipindi chile cha gharika, katika kipindi hicho, kipindi cha gharika, kipindi hicho shetani alitumia mbinu kubwa juu ya kuwaafifisha wanadamu wasiweze kukabiliana na mambo kadha wa kadha ya kumjua Mungu. Niliwahi kukuambia sana kwenye mambo ya mahubiri yangu, alitumia namna ya chakula. Ndio maana Yesu anasema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu. Ukisoma katika Mathayo 24 mstari wa 37 inasema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa. Anasema kwa nini walikuwa wanakula na kunywa? Kumbe shetani alichokifanya kile kipindi, shetani alitumia mbinu na akili ya kuwapatia chakula. Anaposema chakula, ni chakula kisichokuwa sahihi. Shetani alileta chakula pale katika ule mji, katika Sodoma na Gomora pamoja na kipindi cha gharika pale, alileta chakula kisichokuwa sahihi, alizalisha chakula kisichokuwa sahihi, na ndio alifaulu. Wengi wakashindwa kupambanua ukweli, wakakosa uwezo wa kushindana na mwovu shetani, wakakosa uwezo wa kumudu situation mbaya za maisha yao. Miili yao ikatawaliwa na tamaa, miili yao ikatawaliwa na vitu mbalimbali, hawakuwa na uwezo wa kuweza kujimudu hata kujicontrol. Na ndio maana unaona kwamba mahala fulani Lutu ametokewa na malaika kwenye nyumba yake, na wale malaika walikuja kupeleleza ule mji kama unaweza kusamehewa ama la, na walifikia kwa nani? Kwa Lutu. Lakini wale watu wa ule mji, kwa sababu ya mfumo, uwezo wao wa fikra ulikuwa umebadilishwa kwa njia ya chakula. Wakashindwa kupambanua kujua huyo ni malaika. Yaani hakuwepo hata mzee. Biblia inasema kwamba walikuwepo wazee na vijana wote walikuwepo wamezunguka ile nyumba ya nani? Ya Nuhu, ya Lutu. Sikiliza nikwambie, wanasema tutolee huyo mtu, watoe hao watu tujue cha kuwatenda. Sikiliza nikwambie jambo hili, uwezo wao ulikuwa umepofushwa, umeafifishwa, wasiweze hata kujikontrol, na ni watu wazima, lakini pia walikuwa wanatenda mambo maovu na kunena mambo maovu mbele za watoto wao, kwa sababu sikiliza, walizunguka ile nyumba ya Lutu wakisema tutolee huyo mtu, kutolea hao watu tujue cha kuwatenda. Na ndio maana Lutu akasema ninao mabinti zangu hawamjui mume. Sikiliza, anajitetea, lakini hawa wanasema ni usituambie chochote. Walikuwepo watoto wao, walikuwepo na mababa zao na mababu zao, wamezingira nyumba, wanasema tutolee tujue cha kuwatenda. Kuwatenda ni nini? Ndio maana Lutu akatoa watoto wake, manake walitaka kuwatenda mambo yaliyo kinyume na ubinadamu. Nadhani umenielewa. Manake uwezo wao wa fikra ulikuwa umepofushwa, fikra zao, mji ule, roho iliingia. Sasa iliingiaje? Iliingia kwa njia ya chakula.
Chakula kina uhusiano mkubwa sana, watu wa Mungu lazima uelewe. Kijana mwanaume unanitazama hapa, uhusiano mkubwa sana wa fikra zako, uwezo wako, nguvu yako ya kufikiri ili isishuke. Kuna uhusiano sana wa kuona chakula gani utakula. Swala la chakula ni swala la kila mwanadamu, uhusiano wa afya yako ya akili ili iwe na uwezo mzuri wa kumudu kupambana na changamoto na mikiki mikiki ya maisha ya ulimwengu wa leo. Lazima uchague aina gani ya chakula unalisha mwili wako. Kumbuka, chakula cha kimwili unapokula ndicho kinachoenda kuzalisha uwezo mzuri wa utendaji kazi mzuri wa ubongo wako. Ndio, na ndio maana mwanadamu anapokuwa amepata homa, anaweza akapata homa ya mdomo tu ghafla, alafu akasema kwa nini nimepata homa namna hii? Sikiliza, akaenda hospitali, mdomo tu umechanika. Hujawahi kuamka mdomo tu umechanika, lakini unafika hospitali unawambia nina homa ya mdomo tu unachanika ghafla. Daktari atakwambia unakula nini? Unakosa labda vitamin C. Sasa inapatikana wapi? Atakwambia katafute machungwa. Katafute machungwa, kula machungwa. Ndani ya machungwa kuna vitamin C. Hiyo hali ya kupasuka mdomo, kupasuka, hiyo hali itatoweka. Kwa nini? Kuna uhusiano mkubwa wa chakula. Kumbe chakula kinaweza kutengeneza afya ya akili kwenye maisha yako. Sasa uwezo wako umeshuka kufikiri, uwezo wako wa kufikiri biashara gani ufanye ili ufanikiwe, uwezo wako wa kuvumbua vitu vipya kwenye maisha yako umeshuka. Ni kwa nini hauoni fursa? Kwa nini hauoni mawazo mazuri ya kujitoa kwenye maisha magumu? Kwa nini huoni fursa ya kujitoa kwenye maisha magumu? Kwa nini uwezo wako umekosa, unashindwa, unajiuliza nifanye nini? Na huko duniani sio kwamba kuna mtu amekuzingira usijue cha kufanya. No, maanake ubongo wako umekuwa hafifu, hauwezi kuona fursa yoyote ya kufanya. Wengine wanapata fursa za kufanya wanafanikiwa, lakini wewe uko pale pale. Kwani wewe ni nani? Wewe umeletwa duniani kuteseka? Hapana, kuna namna ambayo ipo, shetani amevuruga akili zako. Kwa nini ubongo wako umeafifishwa? Moja ya nguzo ama njia shetani aliyoitumia katika kizazi hiki ni chakula ambacho amekizalisha, chakula hafifu, chakula cha viwandani, chakula ambacho hakina asili, kimekuja kuharibu sana mfumo wa mwanadamu, uwezo wake wa kufikiri. Nisikilize vizuri, chakula ambacho hakina asili. Kwa mfano, leo hii kuna machungwa ambayo hayana asili, yaani unakuta chungwa ambalo halina asili ya chungwa, ni chungwa limetengenezwa. Manake hata kama unapolila linakuafifisha, haliwezi kukuletea vitamin C ile ambayo unayoitaka kama ilivyokuwa ukila kwenye tunda asili. Kuna makemiko, kuna madawa. Ndiyo, sikiliza, leo hii hapa kuna ugali. Ugali tunaokula kuna aina mbili, kuna sembe na dona, lakini mtu anachagua kula nini? Anakula chakula ambacho kinaitwa sembe. Kwa nini? Ndio ulimwengu ulivyokwenda na ndivyo ulimwengu unazidi kushuka. Lakini chakula ugali kama ugali, ukiukoboa, manake unaondoa nguvu ya kukuletea virutubisho kwenye mwili wako. Unakula ili kusudi tu ujaze tumbo, lakini haukuletei vitamin. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo angalia, kuna kuku wale wa kisasa ambao wanaitwa broiler na ndio wametapakaa kwenye ulimwengu huu, hususan sasa hivi katika bara la Afrika. Swala hili la kula vyakula bandia, vyakula ambavyo havina chanzo asili yake. Leo kuna kuku wa wiki moja ndiye anayeuzwa, kuku wa wiki moja. Unajua anakuwa kwa sababu gani? Na unakuta na nyama kubwa, wanakuambia ni nyama wa kuku, ni kuku wa nyama, na ndio wametapakaa leo mahotelini. Utakula kuku broiler, ni kuku wa wiki mbili. Je, huyu ni kuku asili? Hapana. Sikiliza, ina maana ni kuku aliyezalishwa kwa njia ambayo sio ya kimungu, na huyo ndio unaenda kumla. Sasa ukimla, ndani yake kuna aina ya kemikali, na ndicho tunachokimbilia. Na madhara tunayoyaona ni kwamba watu tunatamani kuona ladha ya mdomo, lakini hatujui madhara yanayokuja kwenye miili yetu baada ya muda fulani.
Taratibu uwezo wa kufikiri kwa mwanadamu umeshuka sana kwa sababu ya mbinu ya mwovu shetani katika nyakati za mwisho. Uwezo wa kufikiri, kupambana na changamoto za ulimwengu, mwanadamu amekosa. Na ndio maana mwanadamu anajikuta anakufa, anajiua, anasema bora nife, maisha magumu. Mwingine anasema bora nikaibe. Anasema bora nikaibe, bora nikaibe kwa sababu sijui cha kufanya, naona sina cha kufanya, bora nikaibe tu. Kwa sababu gani? Uwezo wa kufikiri, anaona kwamba akitumia njia shortcut kwenda kuiba ndipo atafanikiwa, lakini haoni njia nyingine ya kuweza kufanya. Kwa nini? Uwezo wake wa kufikiri umekomea hapo. Na wengine unaweza ukasema ni roho, ndio wizi ni roho, ndio, lakini mpaka inafikia hayo mawazo inakukamata hiyo roho, inafifisha ubongo wako wa nini, fikra zako, asili yako ya mlo wa chakula, mtindo wako wa kula, wa kunywa umeshuka sana. Rafiki yangu, naomba nikukumbushe, na huwa nakumbusha sana, naomba nikukumbushe, kuna mtumishi mmoja anaitwa Danieli na wenzake wakaambiwa waingie ikulu na wakaambiwa wapewe chakula cha kifalme. Danieli na wenzake wakasema, no, tunaomba mfalme akubali sisi asitupe chakula ambacho wanachokula hapa katika ufalme. Akasema, nyinyi mtunyime hizo nyama, mtunyime vitu mbalimbali ambavyo mnataka kutupa, lakini nyinyi naomba mturuhusu, mfalme turuhusu tule chakula cha mbegu mbegu na vitu mbalimbali. Sikiliza vizuri. Maana yake ni kwamba ni uwezo, walikuwa wanajua chakula ambacho wanachokula katika ufalme kilikuwa chakula sio sahihi. Tena wanasema kisije kikatutia unajisi katika roho na mwili. Kwa hiyo kumbe hata katika swala la kiroho lina uhusiano mkubwa sana na chakula unachokula katika mwili, si katika roho. Kumbe hata ukiroho wako ili ukue unahitaji sana chakula cha kimwili sahihi. Kumbe hili somo sio somo la kuhusiana tu na watu fulani wanasemaga somo la Wasabato. Sikiliza, sio somo la Wasabato, ni somo linalohusu wewe, afya yako na akili yako. Unajua hilo? Sikiliza nikwambie jambo hili sasa. Ndiyo maana natamani kukuambia, anza kufanya mabadiliko kwa watoto wako. Unapotoka nyumbani unaenda na kurudi, unaleta chakula gani? Unapikia chakula gani watoto wako? Na hicho chakula unachowapikia ujue ndicho kinachowajenga kuwa na strong ya uwezo wa kufikiri, ndicho kinachotengeneza afya yao, na afya ndiyo energy, uwezo mzuri wa kufikiri kwa baadaye. Msikilize, watoto wako chakula unachowaletea, unachoenda kuemea, ndicho kinachotengeneza uwezo wao wa kesho wa kufikiri kwenye ndoa zao, kufikiri kwenye changamoto zao. Sikiliza, tumelelewa katika nyakati hizo za nyuma, katika kizazi na generation yetu tunayokuwa, tulikula chakula asili sana. Wengine hatukusoma hapa. Kwa mfano, ninakupa mfano, mimi mwenyewe sijasoma. Ninaishi kwa neema gani? Ipo neema ambapo tulilelewa kwenye asili ya vyakula. Vyakula vinakutengeneza utengenezea uwezo automatiki wa kumudu kupambana na changamoto na mikiki mikiki. Sasa ukikusanya sasa na nguvu ya Roho wa Mungu, ndiyo inasababisha unakuwa na uwezo mzuri wa kuhimidi ulimwengu huu. Kwa hiyo rafiki yangu, uhusiano wa chakula na wewe na fikra zako una umuhimu sana. Angalia chakula cha familia yako, angalia chakula anachokula mume wako. Mara nyingi watu wanasema nipe chipsi, naomba chipsi, yaani ni desturi na mtindo wa maisha. Anasema naomba chipsi ambayo usikaze kaze sana, weka tepetepe hivi. Vijana leo wapo vijana nakwambia nipe chipsi iliyolegea legea hivi, usikaushe sana. Chipsi ndicho kimekuwa chakula cha vijana na mabinti wa leo. Lakini sikiliza, ndio uwezo wa kufikiri umeshuka sana kwenye maisha yao, wanashindwa kumudu kukumbana na changamoto, wengine wanajiua, wengine wanatoweka, ni kwa sababu ya kupenda chips.
Kwa sababu ya kupenda broiler, kuku wa kizungu. Kwa sababu ya kupenda vitu kadha wa kadha ambavyo si sawasawa. Nataka baga. Vijana wanasema nataka baga, hajui nini baga, nataka baga bwana. Anakwambia mimi nataka baga man, nataka baga. Lakini ngoja nikwambie, kadri unavyokula baga inafifisha ubongo wako wa fikra, kwa sababu ndani ya baga kuna nini kilichomo? Kuna manufaa gani kwenye mwili wako? Unaongeza nini? Jitahidi chakula chako unachokula kirejeshe uwezo wako wa kula chakula. Rejesha uwezo wako wa kula chakula. Hususan sasa hapa ninaongea na vijana ambao mnakuwa, naongea na watu ambao mnakuwa mliozaa familia, pia kina baba ambao mna watoto. Anza kuandaa taifa lako la kesho. Andaa watoto wako kwa kuwalisha chakula sahihi. Watoto wako kama unawalisha chakula kisichokuwa sahihi, hawatakuwa na uwezo wa kupambana na changamoto na misongo ya maisha ya ulimwengu huu wa leo. Mungu alikuumba ili usurvive, ndio maana akaruhusu uzaliwe katika nyakati hizi. Nichukue nafasi kusema Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ni mtu wa pekee, una uwezo wa kukabiliana na changamoto zote zinazokusumbua katika ulimwengu huu. Usikubali kunyosha mikono katika ulimwengu huu, kwa sababu Mungu amekuchagua katikati ya tumbo la mama yako. Kwa nini ulizaliwa kuwa mtoto wa kwanza? Mungu alikuwa na makusudi. Kwa nini wa pili? Mungu ana makusudi. Wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Kwa nini uko peke yako kwenye tumbo la mama yako? Mungu alijua unaweza kumudu na utaishi vizuri katika dunia hii. Mpango wa Mungu si wewe kuteseka katika dunia hii. Mpango wa Mungu sio kuhangaika. No, mpango wa Mungu furahi. Lakini adui ameanza muda mrefu taratibu, ameharibu fikra zetu. Ndio maana leo watu wanasoma ili waajiriwe, lakini neno la Mungu linasema nini? Mtazalisha wenyewe. Kwa hiyo kuajiliwa sio mpango wa Mungu. Kila mmoja anapaswa kuzalisha cha kwake. Kuajiliwa ni umaskini, Biblia inasema. Ndiyo, kuajiliwa sio mpango wa Mungu kwako, hususan mtu unayemjua Mungu. Maana Mungu amesema sisi tutazalisha, tutazalisha. Kazi yetu sisi ni kuzalisha, sio kuajiliwa. Kwa hiyo kuajiliwa ni umaskini. Kwa lazima uelewe, fikra zetu zimejengwa hasa hususan katika Afrika. Fikra zetu zimejengwa vibaya. Watu wanasomeshwa na familia zao na watoto wao kwa gharama kubwa, lakini anaenda kuajiriwa. Yaani ile elimu ambayo ameisumbukia ili ijitumikishwe na mtu mwingine. Unaona fikra zilivyoharibika. Yaani unasomesha mtoto wako ili akatumikishwe na mtu mwingine, tena kwa kupelekeshwa. Unanyimwa hata muda wa kwenda ibadani. Ndio maana nikwambie, Mungu amekupa uwezo wa kujicontrol mwenyewe. Amekupa uwezo wa kuchagua duniani hapa uishi vipi. Changanua sasa hapo ulipo. Wewe sio maskini, wewe ni mbarikiwa. Kataa hiyo hali ulionayo, maana shetani ametengeneza fikra zako kuikubali hiyo hali ulionayo. Wewe ni wa pekee. Mungu ndio maana akakuleta katika dunia hii. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana.